Kimetokea hapa, nyinyi kama viongozi pia.
Ukiwa mtu wa football utaelewa kwamba ni matokeo ya mpira wa miguu, eh? Lakini ukiwa ni shabiki, sidhani kama kuna neno ambalo tunaweza tukawaambia mashabiki wetu likawafariji, kwa sababu ni ngumu kuona team quality ya Azam Football Club inapoteza magoli matatu kwenye mechi mbili mfululizo. Tunafunga magoli matatu peke yake, manake tumefungwa magoli sita, tumefunga nusu ya magoli ambayo tumefungwa sisi ya kitu kizima, sio kitu kizuri sana. So kwanza tunatoa pole kwa mashabiki wetu ambao wamekuja kutusupport leo. Tunatoa pole na tunaomba radhi wote ambao tumewadisappoint, ambao waliamini kwamba tunaweza kufanya vizuri, na tukiwa kama watu wa football tunajua kwamba ni aina ya matokeo ambayo yanatokea kwenye nyakati kama hizi. As far as we are concerned, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukaki address zaidi ya kwamba tunasahau hiki ambacho tumekiona hapa ni nyumbani Azam Complex. Tuna focus na ratiba yetu. Tuna mchezo unafuata tarehe 1 dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, Lake Tanganyika. Then baada ya hapo tunakwenda kucheza dhidi ya Ihefu Mbarali kule Mbeya. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kuanguka ni sababu au namna bora ya kujikusanya kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye shule inayofuata. Tunajua kwamba nchi itaumia, tunajua kwamba mashabiki wengi wanaumia wa mpira wa miguu kwa sababu wana expect tukiwa kama timu kubwa tuwe na matokeo mazuri ambayo yanafurahisha. Lakini haijawa hivyo, imekuwa ni tofauti na ni kwa sababu football huwa inaamua hivyo. Kwa hiyo as for me, yes, nimeumia, viongozi wengine wa timu yes wameumia, mashabiki tunajua wameumia zaidi, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo na we'll do our best kwenye michezo inayofuata.
Namungo ni mpinzani wa aina gani? Mara ya pili unawafunga katika uwanja huu wa nyumbani. Msimu ulioisha mlimalizana nao na wakawafunga hapa.
They're very good. Namungo ni timu nzuri sana. Na unfortunately ni ngumu kucheza dhidi ya timu ambayo haina fomu nzuri kuliko timu ambayo iko kwenye fomu, kwa sababu timu iliyokuwa kwenye fomu unaweza kuikadiria, unaweza ukatanabaisha pengine wanacheza vipi, wakoje kwa kufuatilia mikanda yao. Timu ambayo haiko fomu utakutana nayo uwanjani bila kujua wanaingia kwa mtiririko gani. Kwa hiyo leo ni sawa na kwamba tulipigwa roba na mtu ambaye ni muoga, kibaka ambaye anajifunza. Roba yake imekaa imeng'ang'ania kwa sababu alikuwa anajua tu nikiachia au nikalegeza mkono itakuwa rahisi mimi kuumia, nitauawa. Ndicho ambacho kimetukuta kwa Namungo. Again, nawapa heshima yao, wana timu nzuri na walistahili nafikiri ushindi leo.
Mlikuwa kama mna mwendelezo mzuri hivi na Tanga kule mliweza kupata matokeo mbele ya Coastal Union.
Yeah.
Baada ya kupoteza dhidi ya Young Africans na hii leo pia amepoteza. Pengine inaweza kuwa pia ni sababu ya nyinyi kupoteza juzi imekuwa mwendelezo hii leo.
Ndio maana nikasema ukiwa mtu wa football itakuwa rahisi sana kuelewa kwamba ndio matokeo ya mpira wa miguu yalivyo, kwa sababu kuna sisi ambao tunaaminika tuna timu nzuri, lakini Namungo pia wana timu nzuri, ni kwamba walikuwa hawajajipata na hatimaye wamesuka mipango yao mipya, wamerudi, wamepata ushindi away na imekuwa ni kitu kizuri. As for us, hatuwazii tena huu mchezo. Focus yetu ni kwenye michezo inayofuata na tunaamini kwamba tutafanya vizuri.
Mechi inayofuata dhidi ya Mashujaa, unawaambia nini mashabiki wa Azam FC?
Ni mechi ngumu, tough mechi dhidi ya Mashujaa away. Tunajua kwamba wana timu nzuri, tunajua kwamba ni timu ambayo imeruhusu idadi ndogo ya magoli kwao, lakini tunakwenda na miguu yote miwili. Tuko injured kutoka kwenye michezo miwili mikubwa iliyopita. Tunadhani hapo kwa Mashujaa ni pa kuponea.
Shukrani sana.
Okay.